Lazima nije niwasalimie. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo bwana mtumishi.
Nimefika Kasulu.
Ndiyo.
Kwa mimi nimewaona wakazi wa hapa.
Sawa sawa.
Ningependa kuwabariki.
Kuwabariki.
Baba wa Nazareti uliye hai. Baba wa Vatican uliye Sinza. Ndio baba wa Kasulu hapa hapa baba. Nenda katusimamie vijana wako tuliweza kufika siku ya leo hapa.
Amen.
Nenda katupe nguvu zaidi baba.
Angalia.
Kama ulivyowapa nguvu wale wakazi wa Sinza karibu na makaburini baba. Nenda katusimamie baba. Twende tukawafurahishe ndugu zetu kwa usiku wa leo baba.
Amen.
Kwa kile kidogo tulichokuja nacho, basi na sisi wakafurahi kwa pamoja kwa sikukuu hii. Amen.
Haleluya. Haleluya. Swala la kurudi kwa mguu liko pale pale. Bwana. Unajua bwana, katika zunguka zunguka za hapa na pale, sisi ni watumishi wa Mungu.
Ndio. Serious.
Sisi ni kondoo wa Bwana.
Yeah.
Sisi ni wachungaji.
Ndio.
Lakini pia nakuwa na uchungaji. Mimi ninachoshukuru najivunia elimu ambayo ninayo katika nchi hii.
Na mimi ningependa tu kusema ukweli.
Mtumishi.
Wewe kama mtumishi, umesema wewe ndo mchungaji wa kondoo.
Ndio.
Na kondoo wa Bwana wako wapi?
Wapo hapa.
Wako mbele yetu.
Wako mbele yetu.
Hawa wote ni kondoo wako?
Ni kondoo wangu.
Hapana, inabidi wapeleke malishoni.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana, mimi katika pita pita zangu unajua wakiniona hivyo wanaona kasi sijasoma hata darasa moja.
Yep. Mkojani, Mkojani, Mkojani. Kiimani.
Kiimani.
Unawadanganya wana Kasulu.
Hapana.
Una elimu gani Mkojani na kujua?
Mimi nimesoma cha kwanza mpaka nimekuta gari kubwa limeandikwa school bus.
Wewe Mkojani huyo.
Manake shule basi nirudi nyumbani.
Acha masiara.
Na nimesomea lugha tatu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kiingereza, Kizungu, English.
Hivi huyu kweli ana akili timamu?
Utaingia hivi kwa mtumishi wa Mungu.
Huyu ndo anasema eti amesoma serious.
Nimesoma ndugu.
Kwa hiyo Kiingereza unakijua vizuri.
Vibaya mno.
Mimi nikiwa kama mtumishi, nataka nikuulize maswali machache ya Kiingereza.
Maswali machache ya Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Sawa.
Uwanja wa ndege unaufahamu?
Na ufahamu.
Uwanja wa ndege kwa Kiingereza unajulikana kama airport.
Sawa sawa.
Je, stendi ya mabasi ya mkoa kwa hapa Kasulu itaitwaje?
Ya sufuria. Jamani, si vyote vyombo hivyo. Poti na sufuria si kitu kimoja mzee.
Wewe akili hauna.
Wewe ndio una akili.
Nakupa swali jingine.
Jingine.
Tena jepesi.
Jepesi.
Tunaenda.
Tunaenda.
Mbuzi unamjua?
Mbuzi namjua.
Umezungumzia mwenyewe wanyama. Mbuzi unamjua?
Namjua.
Mbuzi kwa Kiingereza anafahamika kama goti.
Kwa Kiingereza
Je, kondoo ataitwaje?
Paja. Jamani, goti na paja si viko karibu hivi? Sasa wewe nini unatia aibu mikoa ya watu hii?
Wewe akili hauna.
Wewe ndio una akili.
Na kuongeza swali jingine linaendana na Kiingereza hicho hicho.
Jingine. Kiingereza hicho hicho.
Rais unamjua?
Namjua yeye.
Rais kwa Kiingereza anafahamika kama president.
Sawa sawa.
Je, makamu wa rais ataitwaje?
White denti. Utapigwa.
Wewe.
Yaani wewe kwa maswali yako ya kijinga jinga.
Una akili hata kidogo.
Wewe ndio una akili.
Na kubadilishia.
Badilisha mfumo.
Naenda kwenye methali.
Methali.
Methali unazijua vizuri?
Nazijua.
Mimi naenda kwenye hesabu.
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 Nakupa hesabu.
Sawa.
Na chapati zangu mbili.
Umo umo.
Nikatembelewa na wageni watatu.
Sawa.
Wakaongezeka tena wawili. Sasa nifanyeje zile chapati zienee?
Toa fotokopi kila mmoja mpe yake hapo. Wageni washakuwa wengi hao, watakufirisi. Mtumishi, Wewe ndio nikuulize, una akili?
Hivi una akili kweli? Nikupe swali jingine.
Jengine.
Linaendana na hesabu hiyo hiyo.
Na hesabu hiyo hiyo.
Na kiazi changu kimoja mbatata.
Kimoja mbatata.
Nikaamua kukikata kati.
Nusu.
Nikaamua kukikata tena.
Robo.
Nikaamua kukikata kata kata kata, kata, nikakikata.
Ni chips hizo, tafuta mayai ukaange. Usisumbue watu. Bwana, Wewe pana wasomi kasuru.
Wewe. Akili una wewe.
Wewe una akili.
Watu wanakucheka.
So wanakucheka, wanakucheka wewe.
Wanakucheka wewe, sio mimi.
Unachekwa wewe.
Mimi nakubadilishia.
Badilisha.
Naenda kidogo kwenye methali.
kidogo Kwenye methali.
Methali unazijua vizuri?
Nazijua.
Kiswahili unakijua vizuri?
Humo humo mimi mtu anataka kudandia ndege.
aliye juu Mtaka cha uvunguni
awahi kuinua kitanda, akichelewa watu watambaka huyo, maana atakuwa kainama huyo.
Simba mwenda pole
anamsubiria Yanga uwanja wa Taifa. Simba mpo! Simba mpo! Simba mikono juu! Simba
wewe.
Simba tuko wengi.